Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.
Bwana, utaanza kujitambulisha jina lako, labda kwa ujumla utuambie jina lako ni nani, lakini ni nani labda shabiki wa Namungo au wa Yanga, uko huru kuongea chochote. Tunataka kujua labda kuhusiana na mechi ya kesho. Tuanze na jina lako.
Naitwa Mdoe Rashidi, napatikana hapa Ruangwa. Mimi ni kama mwenyekiti wa tawi la stendi ya Makubota Namungo FC, na nasema kesho kuhusu Yanga hapa wanaacha pointi tatu muhimu. Hiyo bila tatizo lolote na bila shobo, yani tunawakata tunawanyoa nyembe, yani hao wote hao. Hawa tunawaacha hapa hapa, ni pointi zote wanaziacha hapa.
Ni kipi unachojiamini hadi kusema utawanyoa?
Kitu ambacho najiamini kuhusu performance ya timu yangu jinsi ilivyo na ikiwepo uwanja wa nyumbani iko vizuri sana. Ukizungumza kuhusu masuala ya mchezo, kati kuna kina Lusajo Lusajo, kina nani, kina Kikoti, wana performance nzuri. Na hakika kesho Yanga na wanyoa tena sawa kiwembe. Sawa, natumia madini yangu ya Namungo FC kwa kuwanyoa wa Yanga kesho.
Ukiwa kati ya mashabiki, yani kama shabiki mmojawapo wa Namungo FC, shabiki ambaye labda umeanza na timu yako chini sana, unaweza ukatusaidia kwamba labda ni mchezaji yupi ambaye unamtegemea zaidi kukusaidia kwa matokeo ya kesho?
Mchezaji ambaye namtegemea kwa matokeo ya kesho, Bigirimana Blaze, sawa, na Kikoti ambayo kusupport mashambulizi, sawa, akiwa anasaidiana na kijana wangu pale Manyanya. Hao ndio watu ambao nawategemea siku ya kesho, yani ambao watakuwa wanaleta motisha ya mchezo kuwa vizuri zaidi, yani kwa siku ya kesho.
Katika historia yako unaweza kutuambia tangu umeanza kukutana na Yanga labda umeshawahi kuifunga mara ngapi?
Kikubwa Yanga tangia nimekutana naye sijawahi kuifunga, bali kulikuwa na mchezo mmoja ambao huo ni mchezo uliisha kwa figisu figisu tu, lakini ule mchezo nilikuwa nahakikisha mimi yule Yanga nampiga tena goli moja bila shobo, ila figisu figisu za watu ndio wakati atia, so unajua mazingira ya mchezo ndio hivyo, lakini ile Yanga nilikuwa nampiga kabisa goli moja la bila utata wowote yani.
Kama mfuatiliaji unaweza ukanikumbusha labda Namungo hadi sasa hivi yuko katika kwenye lenki, yuko katika ina pointi ngapi labda kwa ujumla?
Namungo mpaka sasa hivi anachukua point 49, sawa, na kama sikosei kulingana na mazingira na kama nafasi ya tatu hivi anachukua, na kesho na hakika akimpiga Yanga atakuwa kwenye nafasi ya pili bana, ifukuza nafasi ya pili. Sawa, ndio matokeo ya mchezo, kwa sababu mimi mwenyewe sinajua binadamu.
Asante, asante. Njoo wewe tuongee. Tusiandikie mate. Yuko sawa. Hebu tuombe tusaidie labda tuanze na
Mimi kutoka Ruangwa mjini Lindi.
ukiwa Ruangwa hapa, unataka kutuambia wewe ni shabiki wa timu gani kati ya Namungo na Yanga?
Mimi shabiki namba 1 wa Yanga da Young Africa. Unaona? Ikiwa Namungo ni timu ya nyumbani kama Ruangwa, ila kwa mimi Yanga kwanza Namungo baadaye. Unaona? Yaani Namungo kesho namuua goli 2. Sina show naye kwa sababu FI mwaka jana nimempumunda hapa hapa. Na ana historia kunifunga mimi. Yaani yule atabaki kuwa mtoto kwangu. Mkubwa ni mkubwa tu. Yule ana safari, kesho anauawa goli 2 mtungi. Mimi nageuka kurudi da.
Ni kwamba umetoka Dar kuja hapa?
Mimi mzaliwa hapa pa Ruangwa, mwenyeji wa hapa hapa, ikiwa nipo Ruangwa hii mjini. Ila ni shabiki wa Yanga Namungo huyo baada ya julikani ndo amefufukia mwaka jana akiwa nyumbani kabla kutani na Yanga mimi na nishabikia. Tunatembea naye kwa kote kiwemo, si ndo wapigaji kidedea chao wale, lakini mimi kuanzia akifika kukutana na Yanga na nsaliti naanza Yanga, yeye namfuata baadaye.
Ni kipi kinachokuaminisha wewe kuwanyoa kesho Namungo wakati mchezo uliopita na Alliance ulilala kwa goli moja?
Nishakutana naye safari ya kwanza nikampiga goli 1 nikatembea. Unaona? Hii narudi kwa awamu ya pili. Yaani yule nishajua udhaifu wake uko wapi. Hana nafasi ya kuniziwia mimi beki zangu za mbele. Unaona? Ukiangalia huku kuna muangamiza ambaye alimuua mtani wangu akiwa Bernard Morrison ndani ya dimba yumo. Unaona? Mbele kuna Nchimbi ndo akabiki, yani kwa kuhusu forward zile beki za beki zina naniu naua. Yaani kwamba hawana ubavu wa kunziwia Nchimbi. Unaona? Kuna Balama Mapinduzi, kuna baba mzazi baba Niyonzima Fabregas ni mtaalamu. Nyuma kuna Lamine Moro, namba 2 kule Jafari Muhammad, namba 4 Makapu. Unaona? Langoni Metacha Mnata. Show hilo. Kwa maana mimi Namungo Hii sema tunaona muda tu unachelewa. Yaani afe mimi niondoke.
Unamwona jamaa hapo nyuma anakuonyesha picha ya Lusajo. Unazungumzaje hiyo picha ya Lusajo hapo?
Huyu Lusajo amewafunga watoto, sio kuniweza mimi. Unaona? Huyu mwanamke tu. Huyu mwanamke tu. Sio kwangu mimi. Huyu mwanamke tu.
Bwana, unamsikia maneno yake? Unasemaje?
Huyu ndo anaotaka kuwaua kesho.
Jina lako nani kwanza?
Hapa mimi naitwa Mwamba Kisado.
Bakisado, tuambie jamaa anasema huyu mwanamke tu. Ni kweli?
Mwanamke atajua kesho kama mwanamke au mwanaume. Dakika 90.
Hebu tuzidishie wanaume wa huyo jamaa.
Huyu mwanaume wake ni kuwafunga tu goli.
Kesho anatoka na gari ngapi?
Huyu anawapiga mbili.
Kivipi? Unaweza kutukumbusha mchezo uliopita kwamba mlitokaje wewe Namungo una mechi uliopita?
Filigisu. Wafunga. Kama kawa. Kesho kama kawa anawaua.
Kama mchezo uliopita ilikuwa filigisu, mchezo huu je, unahisi filigisu itakuwa wapi?
Zipo sasa hivi filigisu hakuna, kesho hakuna filigisu.
Basi asante, asante sana. Haya, asante.
Oya, fungua, oya, fungua. Fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.